Kutokana na mawazo au fikra mbalimbali kwenye jamii au mkusanyiko fulani wa watu huibua mitazamo au imani fulani kuhusu jambo fulani, hata maumbile ya watu. Maumbile ya mwili wa binadamu kijinsia kwa miaka kenda na kenda yametumika kwenye mitazamo mbalimbali, hasa katika jamii pamoja na kujipatia pesa. Pamoja na hayo, wadau walitafsiri hali zilizojitokeza kwa wakati fulani, ikiwamo kupiga kwikwi ambayo kisayansi ipo kwenye mfumo wa mwili wa binadamu na kitaalam maji tu ndiyo dawa yake. Je, ulilitambua hilo? Wadau ndio wahenga wenyewe. Kwa mfano, wengine walitafsiri hali ya kupiga kwikwi kuwa ni sababu ya wewe kuzungumzwa na kikundi fulani cha watu. La hasha, kwikwi ni sababu ya misuli ya diaphragm kukaza ghafla bila hiari. Nini uliambiwa na nani alikuambia kuhusu kwikwi? Ndevu ni nywele zinazoota ikiwa ni ishara inayohusisha ukuaji wa kijinsia hasa kwa wanaume. Daima ndevu huota sehemu ya kidevu, sharubu, mashavuni na chini ya taya. Kiufupi, ndevu ni nywele zinazoota kuzunguka mdomo. Kuota kwake huhusisha homoni za mwili kisayansi, homoni ya testosterone ambayo huzalishwa zaidi wakati wa balehe. Pia ndevu hutokana na folikoli za nywele pamoja na vinasaba, yani urithi. Imezoeleka kuona ndevu ni nywele ambazo zaidi huwa vinywani kwa watu wa jinsia ya kiume. La hasha, sababu za uumbaji zimefanya hata mwanamke kuwa na ndevu. Hapo ndipo mitazamo mipya imeibuka.
Wakikuona yani mtu hivi akiona una ndevu anasema wanawake wenye ndevu nyewe mna bahati, au wanawake wenye ndevu nyewe ni matajiri. Sasa yani wapo sana kwenye zama hizo.
Yaani kwa huku mkute kweli mwanamke mwenye ndevu ile ni nyota.
Kwa mtazamo tuna ukimwona tu kwamba unaweza kusema huyu ni mwanaume ni mwanamke, lakini ukimsogelea unaangalia maziwa, huyu kumbe ni mwanamke.
Wanawake Erin Honeycutt wa Kimarekani, Hannah Crew Muingereza na Janice Divya Muingereza ni wanawake ambao waliwahi kuwa na ndevu nyingi na ndefu zaidi duniani. Kwa mujibu wa Guinness Record, mnamo mwaka 1884 malkia hawa ndevu zao zilifikia hadi urefu wa kuanzia sentimita 30 na kuendelea. Sentimita 30 ni urefu wa rula. Karne ya 17 na karne ya 18 yalifanyika maonyesho ya circus, ambapo katika maonyesho haya wanawake wenye ndevu walikuwa ni miongoni mwa maonyesho haya. Wanawake wenye ndevu katika maonyesho haya ya circus waliingia kama curiosities, yaani watu wenye maajabu kutokana na maumbile yao, au matukio ya ajabu, vitu visivyo vya kawaida vinavyovutia macho ya watu kwa sababu ya upekee wake. Katika maonyesho ya circus walihusishwa watu wenye urefu zaidi, wafupi zaidi na watu wenye ulemavu fulani katika miili yao. Dunia, hasa wanaume, katika maonyesho ya circus walishangaa vilivyo, na haikuishia hapo. Wanaume wa karne ya 21, yaani miaka ya 2000, bado wameonekana kugongwa vichwa na mionekano ya wanawake wenye ndevu.
Wewe angalia tu mwanamke mwenye ndevu yoyote, huwezi kumkuta mwanamke mwenye ndevu eti ni maskini, amevaa ndala zimerauka, si yupo hivi. Hata mara hii, hata mara moja.
Wengine walienda mbali zaidi na kuwataja wanawake wenye ndevu kuwa ni watu wenye bahati, majaliwa, fungu la kupata, hasa katika masuala ya kiuchumi, yaani wanawake wenye ndevu wana pesa.
Akili zao zinakuwa kama zao. Ni mwanamke lakini ana upeo kama wa wanaume. Kwanza ni watafutaji. Watu wanasema wana bahati. Huwezi kumkuta ni mzembe mwanamke mwenye ndevu hata siku moja. Fuatilia wanawake wote wenye ndevu ni watafutaji. Huwezi kumkuta mwanamke mwenye ndevu eti amekaa tu sijui anafanya nini.
Upande wa mila na desturi, la hasha, haujataka kumbatilisha mwanamke mwenye ndevu kuwa ni laana, bali umekiri uumbaji wa Mungu kuwa ndiyo sababu ya yote. Machifu wa Kisafwa kutoka mtaa wa Shewa, kata ya Ilomba, jijini Mbeya, wameliweka hili kinaga ubaga.
Ulikuwa sio mkosi wala nini. Wale wazee tuliowakuta walikuwa wanasema sio mkosi, labda tu kwenye ukoo wao yuko nyuma walikozaliwa, labda wanyanya zao walikuwa na ndevu, ndio maana analisi.
Ndevu hazina rangi lakini zina thamani. Mwanamke mmoja kutoka jijini Mbeya ambaye jina lake limehifadhiwa ameishi na ndevu tangu alipokuwa kidato cha 5.
Na anajivunia kuwa mwanamke bila kujali kidevu chake kimefurika ndevu kiasi gani.
Ndevu zangu zilianza nikiwa form 6. Sikuzaliwa tu nikusema nimevunja ungo ndevu hizo hapo. Wakati mimi najivunia kuwa na ndevu. Najivunia kwa sababu ni kitu sample ambayo niko ni ya watu wachache kwa wanawake.
Kama ilivyo maji hayapandi mlima ni maneno ya wahenga ambayo kwa jicho la kihenga pia yanaishi mpaka siku za leo. Mbali na mimi kuwa na ndevu, haijanizuia mimi kuitwa mwanamke, haijanizuia mimi kuvaa shela, na ninajiandaa kuitwa mama kichanga kwa siku zijazo. Mwali wetu kutoka jijini Mbeya alieleza hisia zake kama mwanamke bila kuangalia kushoto wala kulia.
Niwe na ndevu, nisiwe na ndevu, nina hisia kama mwanamke mwingine. Kama unavyoona hisia ziliniruhusu nipata mtoto wangu. Kwa hata mwenye ndevu anazaa. Nina homoni, kuna utofauti gani? No. Na haikunizuia kuvaa shela. Na haijanizuia kuongozana na mume wangu. Na nimepata mwanaume ambaye hana ndevu.
Jawabu la ile mitazamo ya mwanamke mwenye ndevu anakuwa ni mwenye bahati, pesa pamoja na majaliwa ya kiuchumi, mwali wetu kutoka jijini Mbeya amelifafanua kiundani zaidi.
From where? Alafu wengine wanasema nyingi zinakuwa zina hela, tatu zinakuwa na hela, si ndio mnavyoamini? Lakini hela ni mtu atafute awe na plan. Mbona matajiri wengi hawana ndevu?
Zipo asilimia za sababu za kibiolojia kuhusu sababu ya mwanamke kuwa na ndevu kama daktari wetu kutoka jijini Mbeya anavyotueleza na kutufafanulia zaidi.
Kuna wengine tu inatoka inakuwa ni asili. Wamama wengi kwa mfano huku kusini huku wanakuwa na ndevu, inakuwa ni asili ya huku. Lakini kuna wengine tunajua mwanamke anakuwa na homoni ya kiume na ya kike, lakini ya kike ndio inatakiwa itawale. Kuna sasa wengine ile ya kiume inakuwa imetawala zaidi, na wengine wanakuwa na hizi shida.
Miaka ya 1909, enzi za wahenga, mababu kupitia imani yao hawakuifumbia macho na kulifafanua kama lilivyofafanuliwa na chifu kutoka jijini Mbeya.
Mkosi ilikuwa hamna, mkosi ilikuwa hamna. Mimi napoona mimi ulikuwa sio mkosi wala nini, wala wazee tuliowakuta walikuwa wanasema sio mkosi, labda tu kwenye ukoo wao yuko nyuma walikozaliwa, labda wanyanya zao walikuwa na ndevu, ndio maana analisi.
Saikolojia ya binadamu kwa kiasi kikubwa hupenda vitu vizuri zaidi. Ikitokea sintofahamu, mhimili wa saikolojia ya binadamu huweza kuathiriwa, ambapo haiba ya mtu pamoja na maumbile ya mwili na jamii inayomzunguka ni muhimu sana katika ujenzi wa saikolojia. Miaka ya 1921, mwanasaikolojia wa Uswisi anayefahamika kama Carl Gustav Jung aligundua aina za utu kutokana na haiba zao, yaani psychological types, pamoja na athari za kimazingira wanazoweza kukutana nazo. Nadharia hiyo ikaja kuendelezwa mwaka 1968 na wanawake wawili wa Kimarekani, yaani Isabel Briggs Myers pamoja na Catherine Cook Briggs, ambayo ni mtu na mama yake. Wanawake hao waliunda mfumo ambao ulifahamika kama MBTI, yaani Myers-Briggs Type Indicator. Mfumo huu ulitumika kutambua aina ya mtu kutokana na haiba au kitu anachokipendelea. Tathmini kutokana na mfumo wa MBTI, watu wa jinsia ya kike hupendelea zaidi urembo na mionekano mizuri ya miili yao. Hivyo changamoto za kimaumbile kwa mwanamke huweza kumwathiri zaidi kwa mujibu wa mfumo huu. Kuota kwa ndevu kutokana na haiba ya kundi la watu wa jinsia ya kike huweza kusababisha athari mbalimbali za kisaikolojia zinazotokana na kwa nini mimi na siyo yule. Mwanasaikolojia Aningenja ameendelea pale walipoishia wanasaikolojia Carl Gustav Jung na mama yake Catherine Cook na wanasaikolojia wengine, ambapo yeye ameainisha athari za kisaikolojia ambazo mwanamke mwenye ndevu huweza kukutana nazo.
Kwanza, kukosa kujiamini au kukosa kule kujithamini na kujiona duni, kwamba kutokana na anavyojiona tofauti na wanawake wengine na muonekano wake wa nje, kujiona tofauti inaweza ikampelekea kujiona duni au kutojiamini. Lakini pia wanawake hao wanakutana na changamoto ya kunyanyapaliwa.
Kawaida kukosa kujiamini huweza kusababisha udhaifu hasa kwa watu wa jinsia ya kike, Anne Ngenja amesema kuwepo kwa usawa na kujiamini kwa mwanamke mwenye ndevu ni muhimu zaidi katika kujenga saikolojia yake.
Jamii inatakiwa ielimishwe juu ya sababu kuu hasa ambayo inapelekea mpaka mwanamke akaotwa na ndevu, kwamba ni sababu gani ambazo zinapelekea mpaka mwanamke anakuwa na hali kama hiyo. Elimu itakayotolewa itasaidia kuweza kupunguza ile mitazamo hasi ambao wanajamii wako nayo juu ya wanawake wenye changamoto hiyo.
Udini, ukabila, jinsia, cheo, elimu wala maumbile ya mtu na mengineyo hayawezi kushusha hadhi na thamani ya mtu wala jinsia na heshima yake. Weka kando hili,
Nikipata hata ndevu moja ya yule mwanamke yule nikiiweka mfukoni mwangu humu ni bahati sana.
chukua hili.
Uumbaji wa Mungu haukosolewi. Uumbaji wa Mungu ufanyaje? Hizi hazinunuliwi, nazaliwa nazo, kuna za ukoo from where. Alafu wengine wanasema nyingi zinakuwa zina hela, tatu zinakuwa na hela, si ndio mnavyoamini? Lakini hela ni mtu atafute awe na plan.
Ni mimi Flowin Vitus, hii ni 91.3 Dream FM. Uwe na wakati mwema.